Na kusalimu mtazamaji na karibu katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na jengo la ofisi za SEC lawekwa jiwe la msingi. Kundi la waimbaji la Gospel Light lagusa watoto wenye changamoto ya ugonjwa wa moyo. Katika habari za kimataifa, kongamano la vijana Ghana lawaleta wengi kwa Yesu. Na katika habari za muziki na maburudisho, idara ya huduma za wanawake zaaswa kuhusisha wanawake wa rika zote kuhudumia kanisa. Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika taarifa ya habari kutoka hapa Hope Media STU. Mimi ni Spora Mseli Molontalima, karibu. Mwenyekiti wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ameongoza huduma ya kuweka jiwe la msingi katika jengo jipya la ofisi za Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania zilizoko Kwembe jijini Dar es Salaam. Huduma hiyo iliambatana na harambee ya kuchangia ujenzi uliokuwa na mwitikio mkubwa sana. Tunaungana na Mngereza Mtambo kwa taarifa zaidi.
Katika huduma hiyo, Mchungaji Godwin Lekundayo aliwashukuru maafisa wa Jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania kwa jitihada kubwa walizofanya katika ujenzi wa ofisi hizo na kuwatia moyo washiriki kutoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Niwashukuru sana uongozi wa SEC Conference hii ya Kusini Mashariki kwa jitihada zao hizi za kufanya jengo hili lionekane. Mwaka wa 2022 mwishoni, viongozi hao walipokuja hapakuwa hata udongo umekatwa, ile tunaita ground breaking. Lakini sasa kwa kipindi ambacho hakifiki mwaka na nusu, kusema kweli ni miezi tu kadhaa, jengo hili limesimama na tunaliona, na vyuma vipo vikituashiria linaendelea. Mwenyekiti na viongozi wengine, tunapojenga jengo kama hili tuweke mahali kaubao kanakotaja wale ambao wamechanga kwa sehemu kubwa. Jamani, sio masifa, lakini angalau kila anayepita akiliona jengo hilo, tunawatambua hawa, wawe ni mainjinia, wawe ni watu waliotoa milioni zao kuchangia. Kuna shida gani?
Mnao maafisa, wachungaji na washiriki wa Jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania wanamtukuza Mungu kwa kufanikisha tukio hilo la uwekaji wa jiwe la msingi na utoaji sadaka kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za jimbo hilo.
Hakika tumemuona Yesu katika mkutano huu ambao ni kwa ajili ya sadaka ya ujenzi wa ofisi. Napenda kutoa mwaliko kwa washiriki wote wa SEC. Kwa awamu hii ambayo tulikuwa na wazee wa kanisa, mashemasi na viongozi wengine, safari inayokuja tunategemea na tunatazamia kuita washiriki wote wa SEC watakuwa mahali hapa kuja kumshukuru Bwana.
Changizo limekuwa ni la mafanikio makubwa sana. Watu wa Mungu wameahidi kumtolea Mungu sadaka yao. Katika kufanya kazi ya Mungu, watu hawapaswi kukata tamaa, wanapaswa kudhamiria, wanapaswa kunuia. Palipo na nia, Mungu ana kawaida ya kutengeneza njia.
Asubuhi ya alfajiri na mapema saa 10:30 alfajiri nilipokea simu kutoka kwa mshiriki mmoja ambaye akiniomba maelekezo ya namna ya kufika katika ofisi zetu. Ajabu, kumbe katikati yake alikuwa amebeba mifuko 300 ya simenti. Hii ilionyesha dalili njema ya ufanisi mkubwa wa tukio la siku hii ya leo. Kwa hiyo tulianza kwa kupata surprise ya mifuko 300 ya simenti ambayo imekuja kama sehemu ya changizo katika siku hii ya leo. Lakini cha ajabu kingine ni lile goli ambalo tulijiwekea kwamba at least leo tupate shilingi milioni 770.
Lakini Mungu amekuwa mwema sana. Tumepata keshi takriban milioni 208 na ushehe na ahadi zaidi ya milioni 800. Hii ikipelekea jumla ya kashi na ahadi zaidi ya bilioni 1 na kitu ambacho kwa kweli hata sisi wenyewe tumemshangaa Mungu kwa mambo makuu na ajabu ambayo ameyatenda.
Tunashukuru kwa ajili ya kazi ya Mungu inayoendelea hapa katika makao makuu ya SEKI. Tumeona ujenzi unaendelea vyema, na sisi kwa maana ya kuunga mkono tumekuja na mifuko 300 kutoka mtaa wa Pugu, na ndio sasa tunashusha hiyo mifuko ili iweze kusapoti kazi ya ujenzi na kazi hii iweze kwenda mbele.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya ujenzi wa jengo la SEKI, lakini pia natoa wito kwamba jamani, tuendeleeni kuchangia. Kumtolea Bwana ni jambo zuri. Tunapomtolea Mungu tunabarikiwa kwa namna mbalimbali.
Nikiripoti kutokea ofisi za Jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Mngereza Mtambo kwa taarifa hiyo. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Na hivi sasa tunaelekea field ya kati mwa Tanzania, ambapo mwenyekiti wa field hiyo Mchungaji Elton Mvanga amefanya ziara katika eneo la Mufindi ikiwa na lengo la kutambua eneo lake la kazi na kuwatia moyo waumini kuingia kazini na kuungana na mpango wa kanisa wa kuongeza idadi ya waumini mara mbili ifikapo mwaka 2025. Paul Mushi ana taarifa zaidi.
Mianzo kabisa ya utumishi katika jimbo hili, nimechagua kwenda katika kila kona ya jimbo letu hili, katika maana ya kwanza kabisa ya utambuzi wa eneo langu la kazi. Lakini achilia mbali utambuzi wa eneo langu la kazi, imekuwa ni ziara ya kikazi pia. Ni ziara ya kikazi katika maana ya kwamba mbali na utambuzi wa eneo langu la kazi, nimekuwa na malengo kusudiwa kwa kila eneo ninalofika. Habari ya vipaumbele tulivyo navyo kama jimbo la kati mwa Tanzania, lakini pia mpango mzima tulio nao kama division na kanisa kwa ujumla, habari ya mlipuko wa uinjilisti 2025. Kwa kweli kila kona ambayo nimefika, tumeweza kuwatia moyo washiriki wote na kuhakikisha ya kwamba kila mshiriki afike mahali aone uhalisia ya kwamba kila mmoja wetu anao uwezo, ikiwa atachagua kushiriki mpango huu, na ataweza kuleta mwingine kwa Yesu.
Tunamshukuru sana Mungu ya kwamba kwa zaidi ya siku kama 14 hivi tumekuwa kwenye ziara na mwenyekiti wetu wa jimbo tukitembelea mitaa yote ya wilaya ya Mufindi, na tumeanza kuanzia kule mtaa wa Idete na tumeendelea toka tarehe 20 mpaka siku hii ya leo, na tumeshuhudia namna ambavyo watu wamepokea mwito huu, maana roho ya unabii katika kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili toleo la mwaka 2017 ukurasa wa 66 umetukumbusha ya kwamba kila deni la zaka na sadaka tuliyoizuia, tuliyoiba au tuliyomnyang'anya Mungu itadaiwa mbinguni. Kwa hiyo tumewatia moyo watu kurudisha zaka na sadaka kwa uaminifu, lakini pia tumeshuhudia watu wengi wakikiri ya kwamba hata sasa wamekuwa na zaka na sadaka ya Bwana katika nyumba zao. Tumeona watu wakiahidi kuleta zaka za mifugo ng'ombe, zaka za mifugo mbuzi, zaka za mifugo kuku, lakini pia zaka za pesa na zaka na sadaka za mazao mbalimbali.
Lakini kwa namna ya pekee kabisa kwenye ziara yake ameambatana na mchungaji Mshola ambaye ndiye mkuu wa uwakili kwenye jimbo letu dogo, na ametoa somo ambalo kwa kweli limenigusa sana, habari ya uwakili, akinukuu kwenye kitabu cha Mama White juu ya mashauri juu ya uwakili, limenigusa mno. Na kipengele cha pekee sana ambacho amekizungumzia kwa upana zaidi ni kwa habari ya ile zaka ambayo ilizuiliwa, kwamba huenda hicho ni kigezo kikubwa sana ambacho kitamfanya mtu ashindwe hata kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Jifunza kupitia pasta ambaye ni mwenyekiti wetu wa jimbo, Pasta Mvanga, ametukumbusha pia na anaendelea kutukumbusha kwa habari ya uaminifu wetu kwa Mungu na vipaumbele ambavyo ni vipaumbele vya jimbo letu, ikiwepo kipaumbele cha kwanza bado ni uaminifu, kuwa mwakili mwaminifu kwa Mungu kupitia matoleo yetu ya zaka na sadaka. Lakini pia kipaumbele kingine ambacho ameendelea kutukumbusha kwa habari ya shule yetu ya Iringa Adventist.
Asante sana Paul Mushi kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Kundi la waimbaji la Gospel Light kutoka katika kanisa la Adventista wa Sabato Salasala limefanya changizo la kukusanya fedha kwa ajili ya kusaidia watoto wenye changamoto ya magonjwa ya moyo katika hospitali ya Muhimbili. Tunaungana na Dr. Ruben aliyetuandalia taarifa zaidi.
Mwenye njaa apewe chakula, mwenye kiu apewe maji, mwenye huzuni apewe faraja, tenda wema siku zote.
Akizungumza na Hope Channel Tanzania, mchungaji wa kanisa la Waadventista Sabato Salasala, Mchungaji Metusela Masunga amesema imekuwa sabato ya kipekee kwa vijana wa kanisa hilo kushirikiana na kwaya ya Gospel Light kuandaa sabato yenye lengo la kugusa mioyo ya wahitaji.
Tumekuwa na siku nzuri, tumekuwa na siku tulivu sana, siku ambayo imejawa na matendo ya kuhudumia jamii. Tumekuwa na tukio kubwa la uimbaji, lakini ni uimbaji ambao umesindikiza tukio kubwa la utoaji wa huduma za jamii. Ukichanganya matukio haya mawili ambayo yamefanywa hasa na vijana hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala, kwa maana ya hilo tukio lililofanywa na kikundi cha uimbaji cha The Gospel Light, hawa ni vijana. Ninaweza kusema kwamba Mungu anawatumia vijana kuupindua ulimwengu juu chini. Ni wito wangu kwa kila kijana anayenisikiliza, anayenitazama, ya kwamba Yesu anakuja. Na kanisa katika division yetu ya ECD tunao mpango wa ECD Evangelist Impact Campaign ya 2025 ambayo inahusisha sana kuwaleta watu kwa Yesu. Lakini wanakujaje kwa Yesu? Is Christ method alone. Ni njia ya Yesu pekee. Alichangamana nao, aliwahurumia, aliwajali, akawapenda, akawahudumia katika mahitaji yao, lakini mwisho aka win their confidence, wakamwamini na kisha akawaambia nifuateni.
Naye mwenyekiti wa kwaya ya Gospel Light ndugu James Moses amesema msukumo wa kufanya jambo hili ni kuhakikisha injili yao haiishii katika uimbaji bali pia katika kugusa mioyo ya wahitaji.
Msukumo mkubwa ambao tuliupata katika tulifanye jambo hili ni kuona injili yetu isiishie tu katika kuimba, lakini tukafanya injilisti katika kugusa maisha ya watu na kuleta maana halisi ya matendo yale ambayo aliyafanya Yesu na ambayo alitutuma tuje kuyafanya ulimwenguni. Tumefanya jambo hili sio kwa nguvu zetu wenyewe, lakini tulishirikisha marafiki zetu. Kwa nguvu kubwa tunaipata kutoka kwa marafiki zetu ambao wameshirikiana na sisi kuhakikisha jambo hili linafanikiwa.
Kwa niaba ya wageni waliohudhuria katika ibada hiyo, ndugu Dennis Matisho amesema limekuwa jambo zuri kushirikishwa kama wageni kuhakikisha nao pia wanagusa mioyo ya wahitaji.
Imekuwa ni jambo zuri kutushirikisha sisi pamoja na watu wengine, nasi tumevutiwa na project ambao wanafanya, ukizingatia wao ni vijana ambao wengine ni wanafunzi wa shule, wanatoka sehemu mbalimbali, lakini kwa umoja wao, kwa kuimba kwao, wameona isitoshe tu kuishia katika kuimba, wameona pia waende katika jamii. Hiki ni kitu kizuri ambacho Binafsi kinanigusa, huenda hata wewe kinakugusa pia.
Nao baadhi ya waimbaji wa kundi la Gospel Light wamesema lengo kubwa la tukio hili ni kwenda kuwasaidia watoto wanaosumbuliwa na matatizo ya moyo.
Ya sisi kama kikundi cha Gospel Light na jamii ya uimbaji tumefanikiwa kuiandaa siku ya leo ya Charity Big Day, na lengo letu kubwa lilikuwa ni kugusa mioyo ya watoto ambao wanasumbuliwa na matatizo ya moyo pale JK Kikwete, na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa na tunamshukuru Mungu. Tuliamua hadi kualika kwaya ngeni katika siku ya leo kwa sababu tunavyojua uimbaji ni burudani na pia inaweza kufisha moyo.
Mimi kama msichana nimewiwa kuweza kutoa michango yangu kwa ajili ya kusaidia watoto hawa ambao wana matatizo ya moyo. Lakini sisi kama sisi tukiweza kuwasaidia, wanaweza wakarudisha tabasamu lao na wakawa na furaha tena.
Tumepata ugeni kutoka Adventist Salasala Mbezi Beach, kutoka katika kikundi cha waimbaji ambacho kinafahamika kwa jina la Gospel Light. Wamekuja leo hapa kwa ajili ya kutuunga mkono katika kuuguza, hasa hasa kwa wagonjwa ndio wamewalenga, kuwasaidia kwa chochote hicho sawa walichojaliwa nacho, kuweza kuwasapoti katika matibabu yao, ili Mwenyezi Mungu awajalie wamalize matibabu yao wakiwa salama na wapate kuwa na afya njema kwa kile walichojaliwa nacho, ikiwa pamoja na kuwasapoti katika mambo ya kimatibabu na mambo ya vitu vya kutumia kipindi wamelazwa kama sabuni, pampers, dawa za meno na vitu vingine vya kutumia kila siku. Na karibuni sana, na nakaribisha na wengine mje na nyie pia waweze kuunga mkono jambo kama hili, kwa sababu matibabu haya ni matibabu ya ghali na ni matibabu mageni katika nchi yetu, kwa sababu hayana muda mrefu toka yaanze. Kwa ughali wake ule kutokana na hali yetu ya kiuchumi ya Tanzania, Watanzania wengi hawawezi kumudu. Kwa hiyo watu kama nyinyi mnapojitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuwasupport watu kama hawa, mnakuwa mmesapoti vitu vingi. Kwanza mmewasapoti wagonjwa kama wagonjwa, na pia mmeisapoti serikali na taasisi yake katika kuboresha huduma hii, ili wengine wanaokuja mbeleni waweze kuikuta huduma ikiwa bora zaidi na kuweza kuokoa maisha ya Watanzania wetu wajao.
Nikiripotia Mbiu ya Kusini juma hili, ni mimi Doto Ruben.
Asante sana Dr. Ruben kwa taarifa hiyo. Na tunaelekea sasa jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, ambapo mkurugenzi wa idara ya elimu kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mwalimu Devota Shimbe ametoa rai kwa washiriki wa kanisa kuendelea kujenga vituo vya elimu kwani vina mchango mkubwa katika utume wa kanisa. Tunaungana na George Mutarogwa kwa taarifa zaidi.
Tumekuja kuongea na wazee wa makanisa, wachungaji wa mitaa, washiriki, viongozi wa idara na wale wote walio na mapenzi mema au walio wakereketwa wa idara ya elimu na uinjilisti unaofanyika kupitia idara ya elimu, kufikisha malengo haya ya utume ambayo tumekusudia kutengeneza maendeleo ya kiakili na kiroho kwa watoto wetu walio katika shule za kanisa, lakini watoto wetu walioko makanisani na watoto wetu wote wa umma wa Tanzania na nje ya nchi, kuwafikisha katika elimu yenye malengo ya ukombozi na utambuzi wa kiakili, kimwili na kiroho hadi watakapokuwa wamefikishwa katika uzima wa milele Yesu anapokuja mara ya pili.
Nafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya semina makini hizi ambazo union yetu imeandaa ili kuweza kuwafikia wadau wote, viongozi wote, wazee wa kanisa na wachungaji wanaoshughulika na idara hizi. Wamejitokeza kwa wingi kuonyesha namna ambavyo wako tayari kufanya kazi na viongozi wa idara husika ili kuweza kuliwezesha kanisa kuweza kusimama imara katika idara hizi.
Tunahitaji kuwapeleka kwenye shule za kanisa kwa sababu tunawaandaa watoto kwa ajili ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Ni ukweli usiopingika. Wakati ulimwengu unafundisha habari ya mabadiliko ya binadamu, mabadiliko ya ulimwengu, habari ya evolution, lakini hapa tunawakumbusha kwamba mwanadamu aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu.
Idara zote ndani ya kanisa kusudi lake ni uinjilisti. Kwa hiyo idara ya elimu inafanyaje uinjilisti, na katika mambo ya uhuru wa dini au uhuru wa kidini tunafanyaje? Vyote hivyo itakuwa ikizungumziwa katika semina hivi.
Nao baadhi ya washiriki wa semina hizo wameeleza jinsi walivyobarikiwa na mafunzo hayo waliyoyapata na kuahidi kuwa mstari wa mbele kuhamasisha washiriki kupeleka watoto kwenye shule za kanisa.
Ninajiandaa vyema kwa ajili ya kumwandaa mtoto wangu kumpeleka katika shule za Waadventista wa Sabato Kwa sababu nimetambua umuhimu wa kuwasomesha shule hizo za Kiadventista, kwa sababu watoto wanajengwa kimwili, kiroho, lakini pia na kielimu kwa ajili ya maisha ya kujitegemea.
Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.
Asante sana George Mutarogwa kwa taarifa hiyo, taarifa ambayo inatupa nafasi ya kuelekea kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa na habari za muziki na maburudisho. Mimi ni Spora Mseli Molontalima, tafadhali endelea kubaki pamoja nasi. Tumerejea mpenzi mtazamaji, na kabla ya kusonga zaidi, tafadhali hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Jengo la ofisi za SEC lawekwa jiwe la msingi. Kundi la waimbaji la Gospel Light lagusa watoto wenye changamoto ya ugonjwa wa moyo. Katika habari za kimataifa, kongamano la vijana Ghana lawaleta wengi kwa Yesu. Na katika habari za muziki na maburudisho, idara ya huduma za wanawake za aswa kuhusisha wanawake wa rika zote kuhudumia kanisa. Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuichagua Mbiu ya Kusini. Na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Kongamano la kimataifa la vijana watafuta njia limewakutanisha maelfu ya vijana huko nchini Ghana, huku wengi wakijitoa kumpokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Mwanahabari wetu Dr. Ruben ana taarifa zaidi.
Angani zilionekana fataki huku furaha ikitamalaki, vyote hivi vikiashiria sherehe imeanza. Umati mkubwa wa vijana watafuta njia wamekambika na kujiweka tayari kwa mafunzo ya juma moja na shughuli mbalimbali zenye kuwajenga na kuwaimarisha kiroho.
Tulipoanza nilienda kwenye darasa ambalo tulijifunza mambo mbalimbali kama vile kutengeneza sabuni, lakini pia tuligawiwa baadhi ya malighafi ili tukatengeneze pia turudipo nyumbani. Pamoja na hayo yote, tulijifunza masomo yaliyo tuimarisha kiroho.
Kambi hili la vijana lilifanyika huko Accra, katika mji mkubwa zaidi huko Ghana, nchi iliyoko pwani ya magharibi mwa Afrika. Lilikuwa tukio la kipekee lililowakusanya washiriki zaidi ya 12,000 katika mazingira asilia na yenye utulivu.
Good times here.
Tumepata wakati mzuri hapa kujifunza ukuu wa Mungu na tumekutana na vijana kutoka mataifa mengi. Tumepokea ukaribisho mzuri na pia tumejifunza mengi, tumepokea tuzo, tumefanya michezo na pia mambo mengi yaliyotufunza
And also spiritual experiences.
Kila siku ilikuwa na kumbukumbu yake maalum, hali ya hewa safi na anga lenye kuaksi utukufu wa Mungu. Washiriki walikusanyika chini ya vivuli vya miti huku akibarikiwa na nyimbo za asili ya Kiafrika ikiumba anga la shangwe na sifa. Katika kambi hili zaidi ya watu 100 wamebatizwa, ambapo walijitolea hadharani kumpokea Yesu Kristo. Mchungaji Alfred Asum alishiriki uzoefu wake binafsi na furaha ya kumbatiza binti yake. Hatua hii ya kihistoria inaonyesha azma ya ukanda wa Afrika Magharibi katika ukuaji wake kiroho.
Hii ni mara ya kwanza tunafanya tamasha kama hili na zaidi ya watafuta njia 100 wamebatizwa. Wengi wamejitolea kwa Yesu na wamebatizwa, na kwa sababu hiyo tunajivunia kile Bwana.
My name is Abna.
Jina langu ni Abdalla Chamani Numarko. Mimi pia ni miongoni mwa vijana tulioshiriki katika kambi hili la vijana. Katika kambi hili la vijana nimejifunza mengi, na katika hili nimepata uzoefu mzuri. Sasa nimeweza kujifunza namna ya kuepukana na changamoto zinazotukumba vijana.
Tu watafuta njia shujaa, tu watumishi wa Mungu, lakini tu waaminifu pia. Kwa upole, kweli na iliyo safi, na tu waaminifu wa Mungu. Nikiripotia Mbiu ya Kusini juma hili, ni mimi Doto Ruben.
Asante sana Dr. Ruben kwa habari hiyo ya kimataifa ambayo inatupa mwanya wa kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili tunao waimbaji wa kwaya ya wanawake vijana. Hawa wanatokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge, ambao wamekuwa chachu ya kuwaweka wanawake wenye umri mdogo pamoja katika kuifanya kazi ya Mungu. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na Askofu Mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo, akieleza namna idara ya wana wa kike inavyopaswa kuwashirikisha vijana wa umri mdogo katika shughuli za idara ya kina mama kanisani.
Mara nyingi sana tunapokuwa na mikutano ya wanawake nimekaribishwa mara kwa mara. Wakati mwingine mwaka jana nimekaribishwa Mtwara. Hawaji wengi ambao ni wa umri mdogo, wanakuja tu watu wazima, na sidhani ndio mpango wa idara hii. Kwa hivyo mi binafsi nimevutiwa kuona kwamba wapo na wengine umewapigia debe, sijui anatokea Karatu, atabiri kwamba wasiende Karatu, lakini basi ni jambo zuri na nimevutiwa mno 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 zaidi nilipoona kwamba hawako tu kama wanaoshindana na mama zao, lakini wanashirikiana nao, na ndio maana wakaja wakaimba pamoja. Na Mungu nawabariki sana. Ninadhani ni jambo linalofaa kuigwa, maana jambo jema lazima lianzie mahali fulani, na kwa hivyo huenda nitawasiliana mkurugenzi wa idara hii aone, maana tumlazimishi. Kama ni jambo zuri, kwa nini lisiigwe katika kona zingine, katika makanisa yetu mengine? Yatosha kusema Mungu nawabariki sana, endeleeni hivyo kumtumikia Mungu wenu, na ukweli ni kwamba ni jeshi kubwa.
Kwako Bwana, maombi sikia, tumekuja kwa imani kwamba utajibu.
Naam, hongereni sana wanawake vijana kwa kazi hiyo nzuri, na zaidi tunatakia kila laheri katika kujitoa kuifanya kazi hii ya Mungu. Ni imani yangu kwamba vijana hawa watatoa hamasa kwa makanisa mengine kujitoa kwa umoja kuifanya kazi ya Mungu. Na mpaka hapa, mpenzi mtazamaji, mimi sina la ziada. Habari hii ya muziki na maburudisho inatufikisha mwisho wa dakika 30 za taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Kwa niaba ya wale wote walioshirikiana nami katika kuandaa taarifa hizi, ninakushukuru sana. Na mimi ni Spora Mseli Mtalima, na kutakia usiku mwema na Bwana akubariki unapoendelea kutazama vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa heri mpaka juma lijalo tena, Bwana akubariki.